Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Karibu sana Didi.
Bwana, asante sana.
Hii ngoma ya J10 na G Nako Maria, wewe umefanikisha kwa kiasi kikubwa sana eh?
Yeah. Ndio.
Imekuwaje hiyo mzee baba?
Kwanza kabisa mimi napenda nijitambulisha, mimi naitwa Didas Katona. Wengine wananiita Katona Kashona aka hiyo, kwa sababu ya mimi ni mshonaji, ni mbunifu wa mavazi wa muda mrefu.
Ndio ile hashtag ya Katona Kashona.
Katona Kashona.
Kwa mtu akivaa nguo inaitwa Katona Kashona.
Katona Kashona. Katona Kashona.
Leo utapiga story sana kuhusiana na hizo issue zako za mavazi na hiyo.
Sawa. Yeah.
Tuanzie kwanza hapo kwenye huo wakala hapo kwenye collab.
Ndio. Ya, kwenye upande wa uwakala, kulingana na kazi zangu nimeweza kufanya kazi na pia na wanamuziki wengi wa hapa nyumbani. Kwa hiyo nikagundua kwamba mimi pia ni mpenzi wa muziki. Umeona? Nikaona kwa nini nisitafute njia ya kuwawezesha wanamuziki wa hapa Tanzania kuweza kuwa na urafiki na wanamuziki wa nje ya nchi ya Tanzania. Ndio sababu yangu kuu ndio iloanza.
Kwani hawana urafiki?
Sasa umeniuliza swali zuri. Ukitaka kujua kwamba wanamuziki wengi wanafahamiana na wanamuziki wa nje, maana yake ungeona kazi zao nyingi zina collab na wanamuziki wa nje. Hapo ndo kipimo cha kujua kwamba wasanii wa ndani ya nchi wanajuana na wasanii wa nje ya nchi. Kwa sababu huwezekani wewe msanii ukajuana labda na mfano na AKA wa South Africa usifanye naye collab. Kuna ushikaji gani? Na wewe unataka kuwa international. Umeona? Na wewe unataka kufahamika duniani.
Sio nasema collab zinaendana na msanii mwingine anatofautiana mwenyewe akwambia sina vibe naye, mwingine chemistry sijui vitu kama hivyo.
Hapana, hapana. Mimi sidhani. Ujue bwana, unapoamua kujitangaza hautakiwi kuangalia sana hizo ikiwa bado hujafika sehemu kubwa.
Sawa, hapo hapo kwenye kujitangaza ama kutaka kuwa international. Kwa nini wao nao hawafanyi collab na Watanzania au wa nje?
Ndio. Nadhani connection.
Kwa hiyo wao pia hawana urafiki na watu.
Hawana urafiki na huko.
Aha, okay.
Umeona? Na sidhani, yani kwa mimi kwa jinsi experience nilipata kwa muda mfupi, nimegundua kwamba kila mwanamuziki ndani ya nchi yake anatamani kufanya nyimbo na mwanamuziki wa nchi nyingine. Lakini usikute anashindwa kuanza kuapproach mapema kwa kuhofia vitu, labda vitu viwili au kimoja. Kwa maana labda nikimwanza huyu atahitaji pesa, umeona? Au nikimwanza huyu atanichukulia jamaa kama mimi nimembembeleza hivi. Unajua sisi wa Afrika, unajua sisi wa Afrika wengi nimegundua tunapenda kuvimba.
Atavimba hivi.
Yaani na hasa tukipata majina hatupendi kujishusha. Sasa hiyo inakuwa ni problem sana. Umeona? Kwa hiyo na nimegundua kwa sababu nimejaribu communicate na nchi nyingi nyingi na wanamuziki. Mimi sasa hivi ninaongea na manager wa Egyptian, unamfahamu Egyptian? Jamaica. Manager yake mimi nafahamiana naye. Ninaongea na manager wa yeah, Egyptian.
Egyptian, san, Nicki Minaj alimtaja mbona ndani?
Egyptian. Naongea na manager wa Zahara South Africa. Yule dada aliyoimba Loliwe Destiny. Yeah, mimi ni mshikaji wangu sana na
Loliwe, loliwe.
yeah, huyo Loliwe. Tena walitaka kuja kwenye show ambayo niliandaa mwezi wa pili tarehe 23 ile pale Mbaramwezi kwa ajili ya mavazi. Walitaka kuja. Sasa walitaka mimi nisogeze siku mbele, nikamwambia sisi kwa sheria za nchi yetu ukimwomba mheshimiwa waziri haje kama mgeni rasmi, huwezi kumwambia waziri naomba utusogeze alafu ikiwa wewe ndo huje, ndo ikashindikana. Sasa hiyo maana yake ilikuwa ushikaji ulishakuwa karibu.
Mameneja wa wasanii wanashindwa kufanya kazi hiyo? Maana tuna meneja wa wasanii.
Mimi nadhani wanafanya, lakini wanafanya kwa upana, kwa mtazamo sio mpana. Umeona?
Au hawajui Kiingereza?
Hapana, ujue bwana, unapoamua kucommunicate na watu sio lazima ujue Kiingereza. Unaweza kutafuta mkalimani wako.
Na wanasema mziki hauna lugha.
Mziki hauna lugha. Na unaweza kutafuta mkalimani wako Gangana, kwa sababu kama meneja hajui kuongea Kiingereza, sio lazima. Tafuta mkalimani, wewe asikiliza. Naomba nitumie message kwa huyu, mwambie nataka 1 2 3. Kwa hiyo yeye ndo anajua.
Kwa hiyo wakala unakutana na changamoto hizo?
Kwa sababu mtu mwingine kama mimi Jamaica siwezi kuongea nao vizuri Kiingereza.
Jamaica wana yai lao moja tofauti.
Kinyamwezi hivi.
Yani kwanza akituma voice note. Voice note. Ndio uelewi.
Ukisikiliza tu ya
Alafu sasa mwenyewe anajua kama wewe unajua. Yeye anajua, umeona? Lakini sasa na
Uganda tingwan gwan. Biga da Tanzania.
jamaa wanatiririka.
Ya music ya ya Tanzania Diamond Platnumz. Ya sema brother Alikiba. Wauni wale noma sana.
Yani wao wanachofahamu kwamba wewe unajua. Kwa hiyo mimi nawaambia oya, sikiliza, naomba nitumie text. Mimi hivyo sielewi. Sasa ile text inaweza ikaja, kuna maneno siyajui, nita Google tu pap pap. Kumbe alikuwa anasema hivi. Basi.
Umefanikiwa kiasi gani sasa kuunganisha hao wasanii wa nyumbani na kazi yetu na tafsiri sasa wewe umekuwa ni wakala ndio umeifanya official, ina maana hakukuwa na mtu huyo ukiacha mbali meneja wa msanii, lakini kuna wakala ambaye anasababisha mambo ya collab za kimataifa ziweze kutokea, si ndio?
Official, yeah. Yeah.
Umefanikiwa kwa kiasi gani sasa mpaka sasa hivi?
Ujue sasa hivi mimi ndo naanza na nafikiria niwe na kampuni ambayo itahusika na haya mambo, itahusika nifuate vibali vyote vya TRA na nini, yani iwe kampuni kabisa inahusika na inalipa kodi, unaelewa? Na sasa hivi nimeanza process, nadhani hivi karibuni, sidhani kama nitamaliza miezi miwili au moja na nusu, nitakuwa vitu vyote nimekamilisha.
Umekamilisha. Msanii anakufuata ama wewe unamfuata? Unamfuata msanii bwana, mjomba, Nedy Music yamkuja hapa ama Nandy, kuna kitu nataka nikifanye ukutane na msanii fulani.
Yeah.
Ama Nandy akishasikia wewe unafanya hivyo ndo anakuja, bana Dida vipi, mimi nataka nipige collab bana na Davido, unakuaje?
Yeah. Sasa hivi nimekuwa nawafuata kwa sababu bado wengi hawajanifahamu. Kwa hiyo nawafuata na kuwa nimeongea naye labda na msanii Botswana, najua huyu bwana msanii amekiki. Umeona? Kwa hiyo namuongea naye afu namfuata labda kama Nandy. Nandy, naomba ufanye collab fulani na fulani. Ujue nataka leo niweke wazi kwamba wanamuziki wanaonisikiliza au watu upcoming musician wanatakiwa waelewe kwamba unapotafuta mafanikio hayajagi tu kirahisi. Na usifikirie leo ukamtafuta mwanamuziki kama Davido ufanye naye collab ukampata kwa urahisi. Ili sasa uweze kufika level zile, lazima utafute wanamuziki wadogo. Umeelewa? Mfano leo umetoka hapa Radio umemtafuta mwanamuziki Nigeria.
Lakini Mario wa Zambia si mdogo, yule J10.
Sio mdogo. Yeah, sio mdogo. Lakini naongelea kwamba wanamuziki wafahamu kwamba leo kijana ambaye yuko upcoming musician yuko Nigeria akiomba kufanya collab usimkatae. Sababu you don't know kesho yake. Na kingine yeye atafight kama leo mimi nilipokuja kwako, ataleta ngoma yake huko nchini kwao Nigeria. Bwana bro, em play bwana hii.
Mshikishe jamaa wa Tanzania.
Bwana kuna jamaa Tanzania amemshirikisha. Hujui ile nyimbo itahit. Itahit au haitahit. Je, ikihit ujue mzee bwana wewe umetafutwa. Mwanangu kuna jamaa mmoja kaimba Tanzania. Yaani ndio hivyo, yani usidharau. Yaani isifikie kipindi tunadharau wadogo. Yaani tuweke ile tabia kwamba
Tusiridhike kwa kifupi.
tusiridhike, yeah.
Okay, tusiridhike kwa kifupi, tupambane. Tutafute hizo nafasi nyingine za kutangaza hata sauti zetu katika nchi nyinginezo.
Nafasi yeah.
Wewe unawajua sasa hao wasanii, unawasiliana nao kabisa ile kikaribu, ukiacha mbali Zara ambaye umesema ni mshikaji wako, lakini vipi wasanii wengine unawasiliana nao vipi? Yaani mpaka ile kujitambulisha ni mshikaji wao ile yenyewe kweli?
Yeah.
Wewe unaweza kukutana kweli na bwana Chris Brown, bwana Joe, bwana Bongo hapa na nipige collab hivi na mtoto mmoja anaitwa Mario. Chris Brown kweli?
Bwana kwa sasa hizo level sijafikia za kumcheki Chris Brown si nani? Sijafikia. Ila sema naamini nitafikia kwa sababu speed yangu ni sio speed ya kitoto. Yaani na speed moja, alafu ujue mimi ninajiamini. Ujue hakuna kitu kizuri ukifanya kitu unajiamini. Ya unasogea kwa sababu mimi nilivyoanza sikutegemea. Mfano mimi nitakupa tu upande wa fashion. Ngoja tumalize hii nitakugusia upande wa fashion.
Tumalizie hilo.
Lakini ukiwa na kitu moyoni cha kufanya, ndio maana nataka niwaambie vijana wenzangu, ukiamua kufanya lazima utakutana na changamoto. Lakini ukisema hizi changamoto ndio sehemu ya kunipandisha ngazi nyingine, ukazikubali, utafika. Kwa sababu mimi nimeanza na akili, nimefanya na nimeconnect Jinako na J10, nimeconnect Nari Nari msanii wa Taji Liundi, brother Taji Liundi.
Taji naye ana msanii wake, manager.
Msanii wake anaitwa Nari. Tumefanya hiyo, lakini wote kwanza wakati naongea sikio na brother Taji, ananiambia inawezekana hii. Katona, nikamwambia bro, kwa sababu gani isiwezekane? Subiri hapo hapo tu communicate. Tunakula hapo nakumbuka. Tumekaa hivi tunakula, nikamwambia subiri, namcheki mtu na
Na hapo kwa tunakula mko mnagonga chips hapo. Kama kawaida watoto da. Mko mnakula chips na Taji Liundi, twende kazi.
Umeona bwana? Bro akaniambia bwana inawezekana bwana. Nikamwambia bro inawezekana. Umeona? Basi mimi pale pale huko tunakula, nikamwambia wewe tuendelee tule. Mimi naongea na mtu hapa Jamaica. Kwa nikazungumza na mtu Jamaica, akasema it's fine. Kama ni nani muziki tunabadilishana hiyo nani idea nani safi. Basi imetoka nyimbo nzuri.
Gharama ni vipi sasa? Wanasemaje ukitaka kuomba wewe?
Sasa mimi ninachokifanya mara nyingi naongea bwana, nahitaji tufahamiane na tufanye kazi pamoja. Kiukweli sasa hivi wanamuziki bado hatuko vizuri, ila naomba tungependa tufanye collab, ufanye collab na fulani, kwa maana kama kubadilishana ladha. Kwa hiyo huwa naombaga kwa hivyo.
Wanaelewa, kwa hiyo for free sometimes.
Wanaelewa for free.
Lakini wewe wasanii unawachaji wa Bongo?
Wasanii sasa hivi sijachaji hata mmoja. Sijachaji na sidhani kama nitakuja kuchaji hivi karibuni. Nataka kwanza nisimame. Nikishasimama, nikishapata communication nyingi, nimetafuta mawakala pia nje. Nimetafuta mawakala hata Uganda, nimetafuta Kenya hapo, nimetafuta Nigeria, South Africa.
Kwa hiyo hao wanasafiri, unamtoa msanii kwenda studio ya nje ama yule wa nje anakuja nyumbani?
Sasa hivi unajua
Au ndo kutumiana hizo vocal nini?
vitu vimerahisishwa, unatuma vocal, mtu anafanya
Sasa kama video napo ajishuti mwenyewe huko.
video, inabidi sasa ndo atue.
Haina noma. Kama una swali lolote unaweza kumuuliza hapa Dida Katona aka Dida Kashona. Yeye ni mbunifu wa mavazi, lakini vile vile ni mwandaji vile vile wa matamasha mbalimbali ya ulimbwende, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa hivi amekuja na hii kitu yake ya uwakala wa kuunganisha wanamuziki wa hapa nyumbani na wanamuziki wa nje kufanya muziki wa kushirikiana, wanaita collab wenyewe, si ndio?
Collab, yeah.
Binadamu aliumbwa bila nguo.
Yeah.
Wewe kwa nini umebuni mavazi?
Mavazi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Yaani wewe huwezi kuwa timamu tukakuhesabu wewe Adidi Gangana kama hatujakuona una nguo.
Sawa, zamani watu walikuwa wanasema wamevaa magome nini, kadri zinavyozidi kwenda unakuta nguo nini. Yaani lakini sasa zidi kila siku zinavyozidi kwenda ndo zinazidi kuja vitu vipya. Why, kwa nini mzee baba?
Au yani
Juzi nilimuona bilionea anaweza amegonga shuka tu. Pap, kapiga hapa pap, katulia, afu naambia huyo ndo bilionea.
Bilionea.
Ule nao ni ubunifu wa mavazi. Ama jamaa utamani umshonee.
Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine hawezi kumshonea. Yaani kama yeye hataki.
Mashavu yale naambia bilionea Laizer. Gonga vyombo hivi hapa hivi, achana mashuka.
Bwana. Na usikute hata pale alipo kuna watu kibao washamfuata bwana bro nini, anakuambia hapana, mi lifestyle yangu ni hii hapa.
Kwa nini sasa kumekuwa na ubunifu wa mara kwa mara mavazi kadri siku zinavyozidi kwenda?
Kwanza kabisa, yani ifahamike kwamba kama wewe sio mbunifu, usijiite mbunifu kama ubuni jambo. Yaani kama wewe haumizi akili ya kubuni kitu, wewe sio mbunifu. Utaniambia wewe mbunifu umebuni nini? Nimechukua t-shirt yako Gangana, nimeiprint hivyo ilivyo, nimebuni? Na kwa sijabuni.
Ubunifu ni nini? Maana kuna wengine wanakuambia mtu ameweka tu chata lake, amekuta nguo ya mtu kaeka chata pale.
Ila sasa huo pia ni ubunifu.
Dida Katona nini?
Kwa maana hiyo
Ubunifu gani sasa nguo ishatengenezwa?
ishatengenezwa lakini kaongeza kitu chake.
Kaeka chata lake tu.
Unajua kwamba yani ubunifu unakuja maana yake kutafuta taswira nyingine, mimi ninavyoelewa. Mfano hiyo t-shirt unavyoweka, kwa sababu tukisema tusiongezee kitu hapo, hapo nakuwa bado ubunifu haujafanyika. Ila ukiongezea kitu tunasema bwana huyu jamaa, hizi za jamaa, umeona hapa kuna logo hapa. Jamaa ameweka kitu hapa. Yaani hiyo kidogo
Ubunifu wako wewe unaweka logo ama unabuni kabisa nguo? Unashona?
ubunifu wangu mimi ninashona. Mimi nashona. Mimi nimeanza kufanya masuala ya mitindo zamani, na ikafika kipindi hata juzi kati hapo Mheshimiwa Rais wakati anaingia Ikulu, alimpa mwaliko Mrisho Mpoto na Banana Zorro.
Mimi nilifanya zile nguo zao zile zote. Mimi ndo wa brother Mpoto alinipigia, bwana uko wapi, na Banana, tukakaa chini wakasema tunataka tutokaje, nikamwambia mnatakiwa mtoke hivi na hivi, na kweli
Ulishawahi kutengeneza nguo ambayo haikuwahi kuwepo? Style ya ushonaji yani ambayo haikuwahi kuwepo.
kama hiyo alovaa Mpoto siku alivyoenda Ikulu ilikuwa iko tofauti na miti hapa, na ilikuwa ya pink hivi ambayo na Banana naye alivaa hivyo hivyo.
Uliweka picha tu ama ulitengeneza?
Miti kabisa, nimeweka miti. Nimeweka miti kabisa. Ukiona picha ya Mpoto ambayo alienda Ikulu, mheshimiwa aliwaita nadhani mara ya kwanza.
Niliona ile Magufuli ameshika hivi mkono na yupo amekaa pale pembeni na nguo zake ile.
Ehe. Sasa zile yote miti, yote niliweka miti. Alafu nyingine nilifanyaga, lakini ile nguo pamoja niliifanya, lakini nilipewa maelekezo, ilikuwa ya Diamond.
Okay. Hiyo nguo yako ya Mpoto nilikuwa nayo, sema sijai print tu,
Lakini ya sasa nani ya Diamond, lakini huwezi kuamini mimi sijakutana na Diamond hata siku moja.
Ya Diamond. Lakini umeshawahi kumvalisha?
Nilifanya nguo yake ameimba na KC. Nimefanya mimi ile.
Ha?
Kwa hiyo nikaifanya ilikuwa poa. Lakini sasa Diamond nasikia jamaa akaniambia bwana ile nguo ilizungumzika kwamba ni copy huko juu kwa juu yani.
Kama wewe uli copy.
Ilizungumzika kwamba amekopi yani ya hiyo hapo.
Hii hapa.
Ya. Utaiona hapo inatokea. Ya. Utaona kama inashuka kama la Masai hivi.
Ah, baadaye kidogo hivi,
Sasa hiyo ilikuwa haijatosha. Kwa hiyo mimi nikaiongezea. Lakini sijui kukutana naga mimi na Diamond hata siku moja.
Hii hapa hii.
Ya hiyo hapo.
Iliingia ingia alafu hii naona.
Sasa nilijaza huku, sasa hiyo ziko mbili. Moja hiyo, moja nyeusi.
Ah.
Nyeusi nikamwona mshikaji kama yule alioniita ndo alikuwa nayo. Kwa hiyo kwa kifupi nimefanya kazi na watu wengi. Mimi nadhani tu ni ubunifu, yani kwa sababu ujue bwana hizi kazi ni kujiamini. Mfano mimi alikuja Samuel Eto'o juzi nilikuwa naye mwaka jana. Alikuja mwaka jana na mwaka juzi zote nilikuwa naye Samuel Eto'o. Nilikuwa naenda Lamada, nimepeleka nguo za Samuel Eto'o nimempima.
Ulimvisha.
Mwaka juzi alikuja nikampima, mwaka jana pia ndo nikapeleka nguo zake. Lakini mara timu walokuja nayo wakavaa wote tayari. Sababu Eto'o alikuwa busy. Wale wa kwanza wakavaa wote na nguo zilikuwa bomba kabisa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Sasa nyinyi mbona mnaonekana kama mpo classic fulani tofauti na wale wanaoshona shona fundi cherehani, fundi nguo mtaani wale. Yaani mtu kiita designer yani kama mtu fulani hivi wa classic tofauti na ule dada pale au brother.
Anaishona.
Mbona kuna gap fulani, kwa nini? Hakuna ushirikiano hivyo ama nyinyi ndio mko juu sana zaidi ya wenzenu?
Mimi siku moja niko na
Wenzenu wanaoshona viraka, nyinyi ndio mnajifanya mnabuni hizo nyingine.
mimi nilichokuja kugundua kitu kimoja kwamba watu tunatofautiana uelewa na usubutu. Umeona? Ukitaka kuwa huko chini utakuwa chini.
Kwa hiyo zile mnaziita loko zile.
Kwa sababu gani? Wewe
Wewe unashona kiraka, mimi naweza kukuletea bango yangu imechanika nikakupiga kiraka unashona.
nashona mimi. Nashona kiraka. Lakini ndio maana nataka kusema fundi anayeshona, mimi nadhani kuna vitu viwili. Fundi anayeshona hana muda wa kufanya masoko. Ndio maana anaamua yeye akae tu, sio designer. Designer ana muda wa kufanya masoko.
Yule Martin Kadinda alijisifu sana, ama ilitokea hapo kati ilionekana kama single button hivi, kama kaileta hivi. Japo ilikuwepo, lakini sijui ni nini ambacho kama ikaja ikamvaa yeye kwamba ndio kama ameitambulisha hivi. Japo ilikuwepo, lakini kama ameipa umaarufu yule Martin Kadinda nini single button.
Ameipa maarufu.
Lakini hiyo ilitengenezwa na mtu naye libuni.
Sasa unajua
Wewe na unajisifu kwa kipi? Nguo gani uliipa umaarufu ama uliileta?
mimi nilitoa zip suit.
Zip suit.
Yeah, zip suit.
Kwa suti yenye zip.
Suit and zip. Yeah, nilitoa na nilifanya event ya zip suit.
Sawa sawa. Unaandaa pia mashindano ya ulimwengu hayo.
Yeah.
Vipi uko, mafanikio yakoje na safari yako huko napo inaendeleaje?
Mimi bwana, kusema kweli, kuandaa matamasha ya mavazi yana changamoto kubwa. Hauwezi kuandaa tamasha kama huna sponsor. Umeona? Kama huna sponsor, yani utafanya yani utafanya kwa sababu unapenda. Lakini kama nini unakula za uso za kutosha sana.
Kwa nini wengine wanapata wengine hawapati sponsor? Ama ndo jina nini?
Wengine nadhani ujue pia, ujue mjini, ngoja nikwambie, ukiwa na watu Mfano kama mimi nakujua Gangana. Bwana sikiliza, hapo ofisini kwenu si mnafungwa hapo? Hebu nipigie pande. Kwa hiyo wewe utaforce huku na mimi sina mzigo nitakupa. Lakini kama huna, hiyo bwana unakomaa mwenyewe. Tamasha mwisho wa siku unadaiwa, mwisho wa siku tena unaweza kujitafutia sifa mbaya, hujalipa watu, hujafanya nini. Lakini ujue ili tamasha langu mimi la nne nimefanya.
Tamasha gani hilo?
Nimefanya hiyo zip suit, aina ya zip suit. Nimefanya Dar es Salaam Fashion Festival. Nimefanya Lady in Lady ambayo sasa hivi mimi ndo mwandaji.
Red in Red.
Lady in Red ambayo mmiliki ni mama wa mitindo Asia Idarous. Lakini mimi ni mwandaaji sasa hivi kwa maana kushika hilo jukwaa. Sasa Lady in Red nimefanya mara mbili. Na unafanya unafikia kipindi unasema bwana mimi sifanyi tena matamasha.
Mambo yanakuwa magumu.
Lakini unasema ujue kama tamasha langu la Lady in Lady mwanzoni wakati nimeanza, unakuta vijana wengi wanakutegemea. Yaani kijana anakuja kwako akwambia bro, kuna dada mmoja alikuja katoka Mwanza, katoka Mbeya, amekuja kuniomba apande kwenye jukwaa. Nikamwambia hivyo unatokaje mkoani unakuja kupanda kwenye jukwaa? Wewe unadhani walokuambia linalipa kiasi gani? Kwambia hapana kaka, mimi chochote utakachonipa. Huwezi kuamini, nikatoa nauli yangu nikampa tena ya kurudia.
Sawa sawa Dida. Na picha kadhaa hapa afu nitakuchallenge kidogo. Nimeona picha hii fulani. Mafundi bwana mna majaribu sana. Mwamba hapa ilibidi avue nguo kabisa ili zile futi ile ipite ile. Hiyo ilikuwa unashona nini?
Bwana huyo jamaa huyo nilikutana naye Masaki pale Oyster Bay.
T-shirt.
Alikuwa anapiga Banana Zorro.
Bendi.
Tuko mimi na Banana kwa sababu mimi pia ni mshirika mzuri wa Banana, ni marafiki wa muda mrefu. Na ni mtu ambaye alini inspire, alinihimiza sana nikawa kwenye mitindo Banana Zorro. Kwa hiyo siku ambayo tuko hapo na huyo mzungu huyo.
Na Banana waga anapigaga vyombo vyake fulani hivi kwa jukwani, anavaaga vitu fulani yani vya tofauti.
Sasa vitu vingi nafanyaga mimi.
Da, safi sana. Nimeona tamasha fulani Morogoro hivi.
Ukiona vitu vingi vya Banana vingi nafanya. Sasa huyo mzungu alipenda hiyo nguo yangu nilovaa hiyo. Yaani hiyo nguo ndio imemsababisha huyo. Sasa uzuri mimi natembeaga na tape measure.
Hiyo ya usiku sio kamaliza.
Sasa kilichokuja kutokea hapo. Huyo mzungu aliitaka hiyo nguo. Hiyo nguo hapo nilivua. Nikaivua, kila akivaa haimuingii. Na kesho anaondoka anapanda ndege.
Sasa
Ikashindikana, nikamwambia basi, akaniambia hauwezi ukanishonea haraka haraka, nikamwambia nitajaribu, ngoja nikupime. Akauliza tape measure iko wapi? Nikamwambia ninayo. Akashangaa, akaniambia kweli you are serious.
mzungu aliondoka na nguo ama ilishindikana?
Akaondoka na nguo kwa sababu nadhani siku tulivyowasiliana asubuhi yake simu yake haikupatikana.
Kwa staili hii na yeye ni moja kati ya mafundi ambao mnapenda wapate wateja wa kike sana, eh? Bila shaka. Maana upimaji namna hii saa nyingine mzee. Futi na hebu geuka kidogo ile.
Hakuna, ujue
Fundi ile kapima mwana mama amekuja mama na mama pale, unazungusha tape ile mzee round about ile pa unavuta hivi nini unasogeza. Wewe naye ni moja kati ya mafundi wale, eh?
hapo sasa unawezekana ukapigwa. Yaani ukishaanza michezo hiyo unapigwa yani very soon.
Wanasema fundi mzuri kinyozi tu, mafundi wengi saundi sana.
Kabisa. Na
Hata nguo bana, njoo kesho, njoo kesho, amkatai hela nyinyi. Nguo zinakusanywa hapo kwenye kapu pap, ukija nitakushonea jioni, nitakushonea bana, mbona mafundi cherehani vipi bwana, mafundi nguo bwana Dida.
Ujue bwana, wewe nikwambie, ujue bwana pesa ni tamu sana siku zote. Ila na pesa pia ni mbaya. Kwa maana ukiendekeza sana unafikia pabaya. Na ukiangalia watu wengi low cost, pesa kuendekeza sana tamaa. Na tamaa iongezeke, haiendekezeke kama sio kutafuta pesa. Umeona?
Tengo japo nimrushe kabisa fundi Msumeno wa Morogoro. Niliwahi kukutana naye, tulienda kufanya vipindi hivi sokoni hivi. Petro sijui soko gani, Islam sijui ni wanaita hivyo. Gangana vipi? Wanaita nani huyu? Kumbe jamaa tunasema kufuatilia sana nini nini. Kwa hiyo fundi Msumeno, namba yako ninayo mwanangu hapa. Inabidi nikurushe Morogoro, naye anashona hiyo mambo ya nguo hayo.
Sasa kwenye nguo danganya watu wote.
Hivi mfano kama Mheshimiwa Rais umepewa tenda ya Mheshimiwa Rais ukashone nguo afu urushe siku.
Sasa na nyie pia si mnaangalia ni nani? Mnaangalia ni nani wewe? Wewe unaangalia ni nani? Mimi unanipiga bala kesho rais tena hiyo hiyo leo leo inapona.
Uone itakuwa cost. Unabidi usilale kwanza uirekebishe. Ai ai see.
Unasema unaandaa red in red, eh?
Red and red.
Red in red. Sasa kuna A, B, C, D. Ipi ni nyekundu sahihi kabisa? Japo nimeandika kwa kalamu ya nini? Ipi inamaanisha nyekundu? A, B, C.
B.
Eh?
Red B.
Imeonekana vizuri Chris, eh? Amesema B.
B.
Unaweza ukaingia chaka.
Unaweza kaingia chaka.
Okay, tumalize kabisa. Rich Mavoko hizi na hapa Mavoko alikuwa na Mheshimiwa JK.
JK.
Mimi nilikuwa nataka kujiuliza sababu uliposti uliwavalisha wewe ama ulimvalisha mmoja wapo hapa ama ulipenda tu picha yao ama ulihusika vipi kwenye mpaka picha ikapostiwa?
Ujue bwana, mimi hiyo picha niliposti, nilipenda suti alovaa Rich Mavoko. Na dreams zangu mimi natamani siku aitokee labda nimeshona hata suti ya Mheshimiwa Rais, ndio dreams zangu. Sasa nilivyoona hiyo picha kwanza nilikuwa naitazama kwa macho mengi mengi. Mfano nimeonana na Mzee Kikwete, nikamshonia nguo yake nzuri kama hiyo alovaa Rich. Yaani nilikuwa na mtazamo tofauti. Lakini sasa hivi natamani sana itokee niambie bwana, dogo, hebu njoo hapa umshonee mzee.
Watu wanapataje madili yao? Kwa sababu unabidi hata JPM ananyuka zile suti zake, unaona hii kabisa hii ya designer fulani itakuwa labda imeshonwa, sio zile, yani suti fulani watu kweli zile tight ma president tujua sasa hivi wanawaka wanatupia ile kilomo.
Wanatupia. Tena anaenda
Watu wanapataje zile dili zile? Au mambo ya serikali tu wenyewe hawa labda huko au wanashonewa VETA ama ni nini?
serikali, alafu
Mpaka kama nilisikia labda sometime kuna jamaa wanapiga hizo dili za kuwavalisha.
sasa kumshonea mheshimiwa, bali lazima pia watu wameangalia ufanyaji kazi wako.
Wewe ufanyaji kazi wewe mte Dida, hamna kitu.
Inawezekana labda mimi hakuna mtu anayeniangalia. Umeona, lakini mimi nikipata chance leo nikipiga simu bwana mshonee mheshimiwa rais, mimi kwangu kwanza sherehe kwanza.
Faster CV nini?
Nafanya sherehe yangu moja ya hatari, kesho naingia kwa mzee nampima na nini, nafanya kazi.
Unaweza ukampa ofa rais ama waziri mkuu hivi nini?
Yaani sio naweza.
Suti bure tu kabisa.
Yaani sio naweza. Yaani nikiambiwa bwana huu upenyo wa kumwona mzee Magufuli huyu hapa. I say. Yaani hata kesho naambia bwana we tunakupa siku 3 hapa. Naweza hata nisilale nikafanya mzee, ninaenda hapa nikimpa fresh.
Au waziri mkuu huyo.
Hata waziri mkuu, yani waziri nikiambia bwana mheshimiwa waziri, mimi natembea hata
Tinge. Lakini wewe unatembea na tape. Alafu tembea tembea kwenye matamasha ukimwona mzee, sorry bana, pima kidogo hapa, kesho nakuletea zawadi yako.
shida itakuja ni moja. Vijana wake waliomzunguka.
Kusogea pale. Pale ndo pala muziki.
Unasogeaje?
Bwana, kuna watu wanatafuta nafasi lakini hawajui wanazipataje.
Wewe kwanza unamsogeleaje mheshimiwa? Yaani kitendo cha kusogea pale, yani wewe kweli mwanaume.
Lakini pengine mazungumzo anaweza akasikia, huwezi jua. Sema inshallah bana.
Wana kama inshallah.
Huwezi jua bana na Dida. Hivi unajua pale rais unajua amesimama kwenye kigoda?
Pale. Pale kweli?
Yeah. Yaani kuna shot moja imekuja tukashangaa yani JPM kasimama kwenye kistuli kile, yani kasimama yani. Ile jukwaa yani president ni mtu wa tofauti sana.
Bro, nikwambie kitu kimoja.
Please mtafuta ile picha pale ya Mheshimiwa Rais ule gani kule TBC1 kule.
Umesikia Didi? Hatutakuja kuwa na rais kama huyu mzee. Magufuli the best. Mimi mwenyewe nikikaaga, kuna mtu mmoja jana nilikuwa tupo ananioshea viatu, fundi viatu. Nikamwambia wewe ombea siku Magufuli apite hapa hautakuwa na hiki kibanda.
Sasa kwa hiyo Dida Katona kwenye Instagram, eh? Simuona anashuka pale kwenye kigoda pale.
Kwenye Instagram yangu ni Katona Kashona.
Katona Kashona.
Haya ndio Instagram yangu. Natumia Katona Kashona. Kwa sababu Kashona nimeiweka kwa sababu nashona. Katona ndo yani sasa hivi watu wengi wananijua Katona Kashona.
Shukrani sana, mimi nimemaliza bro.
Shukrani na wewe bro.
Pamoja sana. Nipe tano mzee baba. Yo. Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.